Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yohana 9 mstari wa 4.
Karibu mpendwa, je, unao shauku ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu? Je, unao shauku ya kuandaa wengine kusimama wakati wa siku kuu Yesu atakapokuja tena katika ulimwengu huu? Je, una hamu ya kujifunza unabii mbalimbali wa Biblia, matukio yanayoendelea ambayo yanadhihirisha kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili? Maana kila kukicha tunashuhudia majanga ya asili, tunashuhudia matetemeko, tunashuhudia vifo, tunashuhudia unyang'anyi, upendo wengi kupoa, na inatakiwa watu waonywe na waandaliwe kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu, maana haya matukio yanadhihirisha kwamba Yesu yuko mlangoni. Kama unayo hamu ya kuyajua yote hayo, ni katika chaneli pekee ya Bible Truth Prophecy Ministers, chaneli ambayo haitakuacha na wasiwasi, chaneli ambayo itakupa ukweli pasipo kufichwa, chaneli ambayo itamfunua mwovu na washirika wake, chaneli ambayo itaweka mambo yote wazi na kuacha watu wachague upi ni ukweli na upi ni uongo, ili kusudi waweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Yesu alitabiri kitabu cha Mathayo sura 24 ya kwamba wakati atakapokuwa anakaribia kurejea mara ya pili, kutakuwa na upotofu wa kidini kama ule ulipokuwepo wakati wa Sodoma na Gomora. Kutakuwa na upotofu wa kidini kama uliokuwepo wakati wa Nuhu. Watu watakuwa wamezama kabisa katika kutafuta mali za ulimwengu huu. Watu watakuwa wamezama kutafuta washerati wa ulimwengu huu. Hawatakuwa na habari ya kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili. Kwa ni lazima watu waamshwe, lazima watu wajulishwe ya kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo usiache kulike channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, channel ambayo itakuweka huru, chaneli ambayo itauweka ukweli wazi na watu wachague kumfuata Mungu au kutokumfuata Mungu. Ni katika channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, na huyu ni mwinjilisti wako Silas Kanuda. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.